Mbao wakicheza foul 7. Okwi, Emmanuel Okwi, Okwi, pasi nzuri, cheza kwenye gol! Goli lile linaingia baada ya pasi nzuri sana ya Emmanuel Okwi, imekwenda kumkuta Shiza Ramadhani Kichuya, akajaribu kupenetrate ule mpira kupenyeza, lakini ukamparaza mlinzi mmoja wa Mbao, ukampoteza maboya goalkeeper Ivan Rugumandie. Moja kwa moja anatokomea wavuni, Simba 1 Mbao bila.
Lakini kilichofanyika ni kwamba mlinzi mmoja unaonekana mpira unamgonga, lakini ni kwamba moja ya shambulizi Simba jinsi ambavyo ametengeneza Okwi anaingia ndani ya boksi, unaona anatengeneza mpira chini kwenye D, Kichuya anakwenda anaugonga mlinzi, unakuwa ile reflection ndio ambayo imesababisha bao. Kwa hiyo Simba wanapata bao katika mazingira ambayo unaona, lakini wameyatafuta na kutengeneza. Kipa anapotea maboya, kipa anapotea maboya. Kwa hiyo Simba amepata bao zuri, lakini
Mpira ulimgonga mlinzi David Mwasa, ukampoteza maboya goalkeeper Ivan Rugumandie. Kocha msaidizi Masud Juma,
kuna mwingine anaweza akafanya, na Kichuya ni mtu mwenye bahati kwa kuifunga timu hii Mbao. Hii ni mara ya pili na mara ya tatu leo anaifunga tena.
kosa jingine lile, anadondoshwa chini kule, maamuzi anasema hiyo ni foul. Unapelekwa mpira kwenye lango la timu ya Mbao, kadi ya njano kwa David Mwasa, na inakuwa nini ile? Ni penalty maana yake.
Kwa sababu ni ndani ya box.
Sasa na sita kusema penalty kwa sababu siku hizi waamuzi anaweza akaamua hata ndani ya box akautoa mpira tena kwenye box akasema ndio, lakini kwa wepesi wa foul yenyewe huu mpira tunauweka nje. Lakini hii alimshika bega akamrudisha nyuma. Tazama, alimshikilia akamrudisha nyuma. Kwa vyovyote vile ile ni penalty. Acha tumsubiri mwamuzi. Naam, ni penalty. Emmanuel Arnold Okwi, Simba wanapata penalty baada ya dakika 3 kupita tangu wapate goli la kwanza. Emmanuel Okwi na Ivan Rugumandie. Okwi! Dakika 41, Emmanuel Okwi anaandika bao jingine, goli la 15.
Ni bao lake la 15 msimu huu,
Emmanuel Okwi anaandika bao la 15 katika msimu huu, magoli 14 akiyafunga kwenye uwanja wa Taifa ukichanganya na uwanja wa Uhuru, vyote viwili kwa maana ya Dar es Salaam, na goli moja akilifunga kwenye uwanja wa nje ya Dar es Salaam ikiwa ni kule Shinyanga.
na likiwa ni jumla ya bao la 42 kwa Simba msimu mpaka wakati huu tunaposema, kutokana na bao la penalty. Ni penalty nzuri na kwenda chini, anakwenda anatazama kwenye nyavu, anamtazama kipa, anakwenda kipa anaanguka kulia, mpira unakwenda kushoto. Moja penalty nzuri,
Ndikumana, Rugumandie. Kuna wachezaji watatu wa Kirundi hapa katika timu hii na wote hawa ni wachezaji wa kwanza katika timu hii. Ivan Rugumandie, Yusuf Hatari, Okwi. Okwi! Bao la tatu. Emmanuel Okwi anafunga goli. Haya sio miongoni mwa magoli anayofunga Okwi, ya kuachia kiki kali kabisa, kiki kali kweli kweli kwa guu la kushoto. Anawanyanyua mashabiki wa Simba walioingia uwanjani hivi leo na kusema asante sana, na tunaendelea kuwachinja. Goli la tatu kwa Simba, Mbao bila.
na ni bao lake la 16 kwa ujumla katika msimu huu, Emmanuel Okwi akiifungia Simba leo, likiwa ni bao lake la pili na la tatu kwa Simba katika mchezo huu wa leo. Ni jinsi ambavyo amepata pasi nzuri na jinsi katika eneo kama lile, kwa kweli inakuwa ni nadra kuona mtu kama Okwi atakuachaje, kwa sababu bao, unaona jinsi pasi inapokwenda, walinzi wa timu ya Mbao wanakaa wanatawanyika. Kwa hiyo si ajabu kwa Okwi kujaza mpira ndani ya wavu wa timu ya Mbao kwa mazingira kama haya.
Ligi Kuu Soka Vodacom Tanzania Bara ambayo inaletwa kwako moja kwa moja kupitia Azam Sports 2 channel namba 106. Na kukumbusha tu kwamba mimi ni Barwan Muhuza na mwenzangu ni Steve Moyo Mchongi. Foul kuelekeza lango la timu ya Mbao, na Ndikumana anajaribu kumwambia mwamuzi nini, anafoka pale. Mwamuzi anamwambia weka mpira hapa, unapigwa golini kwako. Anamwambia sogea, ni hesabu hapa. Tazama alivyokuwa akiwatoka. Alitakaje sasa Ndikumana? Sio foul ile, ile ni foul kwa sababu hata wakati Maganga anakwenda Hakuugusa hata mpira wenyewe, akaishia kumsukuma na kugonga miguu ya Kichuya. Anapiga mpira kule, gol! Erasto Nyoni anaandika bao lile. Erasto Nyoni anaandika bao kwa mpira ambao unakuwa tena reflection kwa walinzi wa Mbao. Haji Manara bila shaka pale ananong'ona, anasema this is Simba. Andika bao la nne.
Baron, kama nilivyokuambia kwamba mpigaji mzuri katika eneo kama lile mita 22 ni hatari, ni madhara, na ndiyo madhara yamekuwa bao la nne kwa Simba. Jinsi ambavyo Mbao wamecheza na walivyojipanga walinzi wake imemchanganya mlinda mlango na kujaa wavuni moja kwa moja mpira ambao umepigwa na Nyoni.
Ana saa yake pia, ana ule muda wa nyongeza anaoweza kusema ongezeni na huu. Hatari kule, Gyan ananyanyua juu kule, gonga mwamba kule, mpira bado gol! Mara hii ni Nicholas Gyan anautia wavuni mpira ule. Simba anaandika tano, bao la tano. Mbao anakula mkono dakika 86, Mbao anakula mkono 5-0. Hiki ni kipigo cha kwanza kizito kinawakuta Mbao kutoka kwa Simba.
Naona jinsi ambavyo mpira umekwenda unagongwa, unakwenda unapiga rebound ile, alafu unarudishwa kwa kichwa, unakwenda unajazwa ndani ya wavu. Kwa hiyo jinsi ulivyoinuliwa kwasi.
Asante Kwasi alirudisha kwa kichwa, Nicholas Gyan akaurudisha wavuni, kwamba wewe mpira ni wa kuingia wavuni tu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.